Hi, habari yako, habari ya mapumziko, heri ya Christmas na mwaka mpya. Sisi ni The Kazinjas again. Yeah.
Aha.
Kwa kweli tumekuwa na Christmas nzuri, tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Naam. Yes.
Kwa tulikuwepo hapa tukawa tunatafakari jambo fulani hivi.
Mm.
Basi tukasema ngoja turekodi hii video ili tuweze kuongea na fans wetu, watu wanaotufuatilia kwa habari ya The Kazinjas.
Aha. Wadau wa The Kazinjas.
Bwana we, jana ilikuwa ni Boxing Day, si ndio?
Mhm. Ndio.
Najua kuna watu ambao mpaka siku inaisha walifungua tu milango, walifungua mapazia ya, na kuna watu wengine ambao walifungua zawadi ya, kuna watu walipewa zawadi na partners wao, walipewa zawadi na ndugu zao, jamaa, marafiki na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao walibahatika kufungua zawadi. Kwa hiyo kwa wale ambao walifungua mlango, mapazia, madirisha,
Wanasema inshallah.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Yeah.
Ya, lakini tukawa tuna tafakari hapo, kuna kitu cha kujifunza kocha.
Mm.
Katika maisha viwango naweza nikasema vinatofautiana.
Okay.
Ya, kuna mtu ambaye sasa hivi alipo anaweza kuafford, kwa mfano kama watu ambao labda ni partners, let's say.
Mm.
Aha, kuna mtu labda umekaa zako jana, unapitia Instagram, unapitia Facebook, unapitia wapi? Umeona watu wanapewa zawadi, wanafungua zawadi. Unajua sasa hivi dunia iko kidigitali.
Yeah, yeah.
Ukaona kwamba labda wewe haujapata kabisa, sawa eh? Hamna mtu aliyekupa, labda ukaanza kujisikia vibaya, au ukapata kitu ambacho labda wewe sasa kwa kujilinganisha na wengine ukakiona ni kitu kidogo.
Mm. Mm. Kidogo ya.
Sasa nilikuwa natamani tuongelee hapo kwamba maisha na michakato yake, yani kwamba leo hii unaweza ukapata kidogo sawa, lakini ndo stage ambayo mpo kwa kipindi hiki, sawa eh?
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Na inawezekana wale waliopata kingi huwezi kujua yani iliwagharimu nini kufika pale. Kwa hiyo nitamani sana tuongee kwa habari ya maisha na michakato yake, yani apart from vile ambavyo tunaviona kwenye social media, maisha yana michakato mingi sana nyuma ya pazia.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo nadhani hii kitu ni kitu ambayo inaweza ikamtia mtu moyo, mtu mmoja ambaye bado ana struggle kufika somewhere.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Haishii tu kwenye zawadi na Boxing Day, no, lakini kwenye maisha tu hivi, kuna mwingine anaona, "Mbona mimi sina nyumba, watu wanajenga nyumba, wanajengea wazazi wao, sina gari, sina hiki, kitu gani ambacho nafanya ambacho sio sawa?"
Mm. Yeah, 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 yeah. Mm.
Yeah, lakini tuongee kwamba life ina process.
Mm. Yeah, yeah.
Una lipi la kusema?
Kwanza kwanza kwenye zawadi hapo umesema kwenye zawadi ukanikumbusha kuna sehemu fulani hivi tulikuwa tunapeana zawadi na nakumbuka sasa ile baada sasa ilikuwa ni kikundi cha watu.
Mm.
Baada sasa tumeshamaliza kugawana pale zawadi, kuna mmoja akaanza kulalamika, ah, mimi nimepewa yani kaka hivi wakati mimi nimejitoa, yani nimetoa zawadi kubwa na vitu vingine kama hivyo.
Mhm. Mm.
Nikaja kugundua
Mm.
you know what really matters ni ule moyo, ile shauku tu na desire ya kutoa.
Mm.
Kitu huwa haijalishi sana, kwa sababu mtu anaweza akatoa kitu kikubwa, lakini ndani yake ana hii roho korosho ya na vitu kama hivyo.
Mm. Kile
Kwa hiyo ya nimekumbuka hicho.
Maisha.
Kwa hiyo yeah, and the other principle ambayo mimi nimejifunza sana ni unajua hauwezi kupokea kama hautoi, na kila ukitoa huwa inaonekana, na binadamu huwa tunaendeshwa na kanuni moja inaitwa reciprocity, kwamba kile unachonifanyia na mimi nitakufanyia.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa sasa wakati nipo chuo nilikuwa na huo mtindo, nilikuwa nikijua birthday yangu mwezi wa kwanza, naanza mwezi wa 12 natafuta mwenye birthday nampa zawadi, kwa sababu najua ikifika ya kwangu na yeye pia atafanya nini?
Na ikitokea kwamba hajakupa unafanyaje?
That's it.
Ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu hiyo pia ni kitu nyingine kwamba mtu unampa yani kama yale mambo ya kuchangiana harusi na kuchangia, najua na mimi siku nikioa nikiolewa utanichangia, lakini pap inakukuta mtu umebanana na huwezi kumchangia, inakuwaje?
Yeah, kwamba kuna expectations. Yeah. Eh, eh, eh. Ah, ndugu yangu, kuna huyo mmoja nilimpa zawadi, alafu imefika siku yangu ya birthday mpaka yeye tunakutana, kwa sababu ni rafiki yangu, tulikuwa ni roommates, tunatembea tunapiga story, Huyu jamaa ajua kama mimi leo ni birthday yangu.
Mhm.
Kwa hiyo nikaanza kusikia hali fulani ya kama huzuni kwamba kwa nini hajafanya kitu na nini.
Mhm. Huzuni.
Ila bwana kumbe alikuwa ananitania tu. Baadaye akaniambia, "Unaona nafikiri nimesahau eh?" Akanipatia. Kwa hiyo kawaida kuna ile hali ya kujisikia huzuni and I can't deny that, that's the fact and that's true kwamba kunakuwa kuna yale matarajio kwamba nategemea nitapewa zawadi, lakini inatokea haujapewa, and that's life.
Mm. Mm. Mm.
You expect things to happen and they don't happen.
Mhm. Mm.
Eh? That's life. Yeah.
Mm. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa namsikia anasema kwamba neno linasema kwamba utavuna ulichopanda, sio utavuna ulikopanda.
Okay, hebu rudia tena.
Yes. Utavuna ulichopanda, sio kwamba utavuna ulipopanda.
Okay. Ulipopanda.
Yes. Kwa hiyo unaweza
Ah.
ukatoa zawadi ukampa mtu, usivune kutoka kwa the same person, lakini Mungu akakuletea mtu mwingine.
Mm. Okay. Mwingine.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo wengi tunakuwaga tuna hold ile yani uchungu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na wakati ukitoa Mungu anaweza asimtumie yule mtu kukurudishia.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Kwa sababu kuna watu wengine ambao wao wanapenda tu kupokea, kwa hiyo kutoa inakuwa sio issue.
Yeah.
Kwa hiyo anaona kwamba anastahili kupokea kile kitu, lakini kuna mwingine anapenda pia kutoa, alipokea, lakini situation inamkuta hayuko vizuri.
Mm, mm. Yeah.
Sio kwamba hakupenda kufanya, alipenda lakini hayuko vizuri. Kwa hiyo at the end of the day, yani wewe toa, lakini muamini amini anayebariki ni Mungu.
Mm, mm.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakubariki kupitia mtu mwingine hata kama sio yule.
Okay. Mm, mm,
Kwa hiyo yani hiyo ni kuwa sasa ile na huo ufahamu kwamba unaweza ukapata kitu kwa mtu ambaye hukumtarajia kabisa.
mm, mm, mm.
Kumbe kuna siku ulipandaga mahali, lakini kimfumo wa kibinadamu kawaida ni kwamba huwa tunatarajia kwamba huyu nilimfanyia na mimi anifanyie, huyu hivi na mimi hivi.
Yeah. Mm, mm, mm.
Hiyo ndo principle ambayo ipo, lakini ukirudi kwa upande mwingine sio necessary kwamba ikawa hivyo kwamba nimekupa nitapata pia kutoka kwako.
Yeah.
Unaweza ukapata kutoka kwa watu wengine na sio vibaya.
Mm, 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 mm.
Mhm. Kuhusiana na mchakato wa maisha, okay.
Mchakato wa maisha.
Mhm.
Nilikuwa nawaza hapa kwamba kwenye maisha mara nyingi tunaendeshwa na hii mindset ya reward kwamba I need to be rewarded katika namna fulani, niwe rewarded na ndoa, niwe rewarded na pata CPA, niwe rewarded kujenga nyumba,
Mm. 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 Mhm. Mhm.
kuwa na mtaji na biashara kubwa.
Mhm. Mhm.
Hivi vyote ni rewards ambazo zinapatikana kwa mchakato fulani.
Mm.
Kwa hiyo kwa kila hatua ambayo ya maisha huko sasa ni expression ya kwamba hiyo ni reward ya mchakato ambao umeupitia
Mm. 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 Hapo awali, ehe.
hapo awali, ambao huo mchakato umekuqualify kuwa rewarded hapo ulipo, hapo ambapo ulipo.
Mhm. Mm. Hapo ambapo ulipo, yes. Mhm.
Okay. Sasa kuna mahali fulani huwa wanasema hauwezi kukwepa mchakato, kwa sababu otherwise utakuja kupokea reward na utaitumia vibaya, utaiharibu.
Yeah. Mm.
Imagine mke wangu ana CPA, amehenya kuipata, she worked really hard kuipata.
Mm.
Imagine angekuwa hajapata hiyo CPA au hayo mafunzo, alafu amepewa kazi ambayo za auditing na vitu kama hivyo ambavyo watu wenye CPA wanazifanya, hana huo ujuzi, kwa kawaida angeharibu kazi, si ndio?
Mhm.
Lakini ule mchakato ambao aliuendea wakati wa shuleni kufanya mitihani, mwisho wa siku akawa rewarded na hiyo CPA ambayo inamqualify kufanya kazi
Mm. Za kiuhasibu.
za kiuhasibu katika hatua hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye maisha, kwenye mchakato, at least that's what I believe kwamba popote pale ambapo tunatakiwa kuwa, ni lazima kuna mchakato lazima tuupitie, na yawezekana kuna mwingine amekuwa rewarded kwa namna fulani na mimi kwa namna fulani na mwingine kwa namna fulani, ni kwa sababu tu ya mchakato wa aina fulani ambao waliupitia.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine usijisikie vibaya kwamba mbona niko kwenye level hii.
Mm.
Maana yake ni sign kwamba anza kutafuta mchakato ambao utakuqualify kwenye hicho Kitu ambacho nakitamani. Ingia kwenye huo mchakato. Nawezekana wakati mwingine isiwe mchakato usichukue siku 2, usichukue wiki, ukachukua miaka 10, miaka 5 na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Oh, okay.
Mchakato.
Mchakato. I say mchakato waga ni jambo ambalo jambo zito kidogo.
Yeah.
Unajua eh?
It's true, yeah.
Yeah. Yani wengi tunatamani kwamba vitu vitokee katika namna ambayo ni overnight. Wengi tunapenda yani ile popcorn wanasema pop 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 pop, umepop umepopu, vitu vimetokea ya.
Faster. Yeah.
Lakini kuna ile kitu ambayo unamwona mtu kama hivyo ulivyosema yuko rewarded kwa namna fulani ya iwe ni kwamba labda amepewa zawadi au amepewa nafasi au amepewa nini ya unaweza ukaangalia ukahisi kwamba "Ah, huyu mtu mbona tu kama mimi, mbona hana tofauti na mimi, mbona hivi na vile ukaanza kusumbua huko umeona wanaume wenzio kule wanatoa
Yeah. Eh?
wanatoa nyumba watu wanazawadiwa sijui na nini, we uko tu hapa na nini. Lakini ukiangalia, do you know the mchakato ambao huyo mtu ameupitia kufika pale?
Yeah.
Huyo mtu kapitia wapi mpaka amefika pale? Sawa eh? Ukiona watu wanamsikiliza mtu, wanalipia ujuzi, wanafanya nini, kuna michakato ya nyuma ya pazia ambayo pengine hatujaiona.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wanatuonyesha matokeo, lakini mchakato hatujauona.
Oh,
Yes, kwa hiyo unaweza ukamwona mtu jamani jamani, anaenda huku anafanya hivi, sijui anafanya nini, lakini kuna siku akikwambia labda niliwahi kulala njaa, labda kuna siku niliwahi kutembea kwa miguu, labda kuna siku niliwahi sijui kupita huku na kule. Kwa hiyo nadhani maisha tu yani kwa jinsi yalivyo tu ni yana mchakato na huwezi kukwepa mchakato kama ambavyo ulisema pale mwanzoni, ni ngumu kukwepa mchakato. Kwa hiyo wewe hapo ulipo kwenye mchakato wako, just enjoy the process, huku unaendelea kupush.
Yeah. Yeah, na kingine nimekumbuka hapa ghafla kwamba unapokuwa katika huo huo mchakato, jitahidi sana usikimbie assignments, kwa sababu zile assignments ndogo ndogo ndo zinakuqualify ili uweze kusustain huo mchakato. Pata picha, somo gani kwenye CPA kuna somo la kodi, si ndio?
Yeah.
Pata picha kama kwenye somo la kodi ungesema bwana, ingekuwa ngumu kwenye kupata ile fully CPA award na kuperform yale majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo yawezekana kwenye maisha hivyo hivyo kuna baadhi ya vitu unakuta unavipitia. Ni muhimu kukaa kwenye hilo, ku learn na kupata the full weight ya huo mchakato, ili miaka 10 ijayo inapofika una nguvu na una misuli ya kusustain zile rewards ambazo umezipata. Yeah.
Wow.
Yeah.
Yeah, nadhani hakuna cha kuongeza jamani. Kikubwa ni kwamba usikimbie mchakato.
Yeah.
Inawezekana ikawa ni ngumu. Siku hizi dunia ina shortcuts nyingi sana.
Yeah.
Yeah, lakini vitu vya shortcuts, wanasemaga shortcut is eh?
Long cut sijui.
Yeah. Kuna huo msemo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo usikimbie hiyo process. Yaani amini tu, ili mradi uko kwenye njia sahihi. Yaani hujapotea njia. As long as uko kwenye njia sahihi utafika tu.
Yeah.
Yaani utafika. Usitake tena kuanza kukatisha vichochoroni. Ndio mwisho wa siku unafika vichochoroni, kumbe hamna nyumba. Kumbe kule hamna njia. Unakuta nanilii unatokea chooni kwa watu.
Inakuwa story nyingine tena.
Unaanza tena kurudi nyuma, unapunguza safari. Lakini ukibaki kwenye njia ile ile, ili mradi unajua kwamba niko kwenye njia ambayo ni sahihi, ili jambo ninalolipambania ni sahihi, hiki kitu ninachokifanya ni sahihi, maono yangu ninayofanya najua kutoka ndani ya moyo wangu ni sahihi.
Yeah. Yeah.
Kila kitu yani utafika tu kwenye hiyo safari na utaanza kuona matunda yake. Kwa hiyo jamani, sisi tuko hapa tumejifunza kuenjoy the process.
Yeah.
Yeah, inawezekana ikawa ni ngumu sana na kuna wakati wala sio rahisi.
Yeah, it's true.
Sio rahisi.
Yeah.
Sio rahisi. Yani kuna vitu yani unajua kabisa yani. Unajua kuna saa unaangalia unasema yani mbona huyu anachokifanya yani mimi nakiweza. Lakini ndo yuko pale. Yani ndo yuko juu tayari. Na wewe bado uko kwenye process.
Hata kama unakiweza, hata kama unajua kufanya zaidi yake, lakini ameshapita kwenye mchakato na ndo zamu yake kukaa hapo alipo.
Tulia kwenye mchakato.
Anastahili kukaa kwa sababu ameshapita kwenye mchakato. Kwa hiyo na wewe pita kwenye mchakato, kaa kwenye mchakato. Mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa.
Basi ndio hayo ambayo tumekuwa nayo kwa ajili yako siku ya leo.
Kwa kweli, maana tumeanza mbali kwenye zawadi, kwenye nini, lakini mwisho wa siku tulitaka kusema tu kuhusiana na maisha na michakato ya maisha. We hope utapata kitu.
Kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike. Kama una maswali, kuna sijui mambo mengine nini, weka pale kwenye comment.
Kucomment, kushare. Yeah.
Okay? Basi sisi ni The Kazinjas.
The Kazinjas.
Okay, bye bye.
Bye.